Siku ya Kristo. Pastor amesema ni siku ya Kristo. Bwana sifiwe. Na huyu aliyezaliwa anaitwa Emmanuel. Jina lake ni Emmanuel. Mungu pamoja nasi. Yuko nasi safarini. Haijalishi tunapita kwenye nini. Inawezekana huku unapita bondeni. Cha kushukuru ni kwamba unapita pamoja naye. Inawezekana unapita kwenye moto. Cha kushukuru ni kwamba unapita pamoja naye. Inawezekana unapita kwenye maji, lakini yeye anakuhakikishia ni Mungu pamoja na wewe. Usiogope. Bwana sifiwe. Ninakwenda kuzungumza na wewe ujumbe unasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. He is for us. Bwana sifiwe. Ni kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Naomba tufungue Biblia zetu kutoka kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Najua leo ni Christmas na tutaenda vizuri tu, tutatunza muda wetu vizuri, na kile Mungu alichonipa kukiachilia naamini tutakiachilia asubuhi ya leo. Kwa hiyo tusome Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Bwana sifiwe. Biblia inasema kwa ajili yetu. Jesus is the reason for the season. Yesu ni sababu ya wakati huu, ni sababu ya Christmas. Yeye ndio sababu. Si vyakula tunavyokula, si nguo mpya tunazonunua, lakini yeye ndio sababu, kwa sababu alikuja kwa ajili yetu. Alikuja kuokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo yeye ni sababu ya sisi ya kuzaliwa kwetu, ya kuzaliwa kwake. Bwana sifiwe. Biblia inasema tumepewa mtoto mwanamume. Mwanamume inasimama kama mtawala, inasimama kama kiongozi, inasimama kama ni baba. Na anasema na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, nimeangalia King James Version, inasema and the government shall be upon his shoulder. Manake serikali yote ya mbinguni ilikuwa mabegani mwake. Alipokuwa anazaliwa, alikuja na nguvu zote, alikuja na ufalme wote, alikuja na serikali yote ya mbinguni ilikuwa mabegani mwake. Manake alikuwa hahitaji approval ya mtu, alikuwa hahitaji approval ya mwanadamu, alikuwa hahitaji mandate ya mtu yoyote kusema kwamba yeye ni Mungu. Tayari alikuja na uwezo na mamlaka. Ndio maana Biblia inasema na uwezo wa kifalme ulikuwa mabegani mwake. Manake na nguvu zote za serikali zilikuwa mabegani mwake. Manake alikuwa na uwezo wa kumwambia Herode asiwepo na asiwepo. Alikuwa na uwezo wa kubadilisha chochote alichokuwa anataka, kwa sababu uweza wa kifalme ulikuwa mabegani mwake. Alikuwa na kauli ya mwisho. Bwana sifiwe. Lakini Biblia inaendelea inasema yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye ndo anayetushauri. Yeye ndo anayetuongoza. Biblia inamuita yeye ni njia, kweli na uzima. Lakini pia ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele na ni mfalme wa amani. Bwana sifiwe. Kwa hiyo siku ya leo nataka nizungumze kweli chache, kweli kadhaa kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nataka nizungumzie kweli chache tu kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kweli ya kwanza, Yesu alizaliwa kwenye hori la kulishia ng'ombe au kwenye hori la ng'ombe. Pamoja na kwamba yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, Mungu aliruhusu azaliwe kwenye hori la ng'ombe. Tunafahamu kwamba hori la ng'ombe ni mahali ambapo hapastahili.
Ni mahali ambapo ni pachafu. Ni mahali ambapo hapana hadhi mfalme kuzaliwa. Kama tungekuwa tunaangalia hadhi, basi Mungu angempeleka sehemu nzuri sana akazaliwa. Lakini aliruhusu akazaliwa kwenye hori la kulishia ng'ombe, mahali ambapo palikuwa hapafai, mahali ambapo palikuwa ni pachafu. Ukiangalia kikawaida, kwa mentality ya kawaida ya kibinadamu, ambaye asingekuwa labda na jicho la rohoni, angeona huyu ni mtu wa kawaida sana aliyezaliwa hapa. Lakini pamoja na kwamba alikuwa anaonekana alikuja kwa namna ya kawaida, alikuwa amebeba kusudi kubwa. Alikuwa amebeba kusudi kubwa. Alikuwa amebeba wokovu wa ulimwengu mzima. Bwana asifiwe. Mungu aliruhusu azaliwe kwenye hori la ng'ombe. Nataka niseme nini? Unaweza kuwa ni mtu wa kawaida sana. Unaweza kuwa ni mtu ambaye wakikuangalia hustahili kwa macho ya kawaida, wakikuangalia haufai. Inawezekana upo kanisani lakini unafanya vitu vya kawaida sana ambavyo havikustahili, unaona kama hustahili. Lakini kumbe ndani yako umebeba kusudi. Kumbe ndani yako umebeba kusudi. Umebeba kazi ya Mungu. Kumbe ndani yako kuna kusudi. Nataka nikwambie, pamoja na hicho unachokifanya, inawezekana kikaa kinaonekana au hakionekani. Endelea kufanya. Endelea kupambana. Endelea kufocus. Endelea kuangalia ukimtazama Yesu, yeye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Bwana sifiwe. Hilo kusudi ulilolibeba Mungu ndio ameliweka ndani yako. Haijalishi watu wanasemaje. Inawezekana kuna mahali inasema nyumbani mwa Bwana kuna vyombo vya udongo, vingine vya thamani, vingine havina thamani. Lakini kile ambacho Mungu amekupa kufanya, kifanye kwa moyo. Kifanye kama kwa Bwana. Usiseme nakuja kudeki kanisani kwa sababu mimi ni mtu ambaye sina thamani, au nakuja kusafisha vyoo kwa sababu sina thamani. Kumbuka Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini alikuwa na kusudi. Waliokuwa wanamuona kwa wakati ule hawakuelewa kusudi lililokuwepo, lakini kulikuwa na kusudi la Mungu kuokoa ulimwengu kupitia yeye, na akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapofanya hilo kusudi, lifanye kwa moyo wote. Kumbuka, unapozaliwa mara ya pili, Yesu anapokupa neema ya kuzaliwa mara ya pili, ufalme wa Mungu na uweza wa Mungu vinaingia kwako. Nguvu za Mungu zinaingia kwako. Wewe unakuwa si mtu wa kawaida tena. Unakuwa ni mtu tofauti kabisa na watu wa ulimwengu huu. Mungu anakutofautisha. Anakutofautisha. Unakuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usijidharau. Kila unachokifanya kifanye kama kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Bwana asifiwe. Naenda kuangalia kweli ya pili. Kweli ya pili inasema kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa na nabii Isaya miaka zaidi ya 700 kabla ya kuzaliwa kwake. Sisi hapa tulipo leo tunasema amezaliwa zaidi ya miaka 2000. Lakini Isaya alitabiri miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Ni miaka mingi sana. Alitabiri miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Tukiangalia neno la Mungu katika Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Isaya anatabiri, anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Isaya anatabiri kwamba Bwana mwenyewe atawapa ishara. Kumbuka aliyemzaa Yesu ni bikira. Hiyo ni ishara tayari, kwa sababu haiwezekani bikira akachukua mimba. Lakini tayari Bwana anawapa ishara kwa sababu aliyekuwa na hiyo mimba ni bikira, manake hajakutana na mwanaume. Na anasema jina lake atamuita Emmanuel. Yesu Bikira Mariamu alimuita Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa miaka zaidi ya 700. Ukweli ni kwamba neno la Mungu limehakikishwa. Ukisoma katika Mithali 30 mstari wa 6, anasema kila neno limehakikishwa, kila neno la Mungu limehakikishwa. Mungu akisema lazima atimize. Mungu akisema lazima afanye. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu hayatapita. Mungu akiahidi anafanya. Bwana asifiwe. Akiahidi lazima afanye. Ukisoma, ukiangalia Biblia inasema Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote. Lakini hapo hapo ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. You can imagine, amemkirimia jina linalopita majina yote, jina ambalo linazidi kila aina ya jina. Anasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Lakini ameikuza ahadi kuliko jina. Manake Mungu akisema lazima atimize. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Inawezekana kuna vitu Mungu alikuahidi katika maisha yako. Inawezekana unasubiria ahadi ya Mungu katika maisha yako. Amini Mungu atafanya. Bwana sifiwe. Haijalishi imechukua muda gani. Nataka nikupe ushuhuda huu. Bishop wangu Mwakiborwa alikuwa hajapata mtoto, amekuja kupata mtoto wake wa kwanza yeye akiwa na miaka 70 na kitu, kama 76, 78. Mtoto wake wa kwanza, wakati mke wake alikuwa na miaka 60 na kitu. Hiyo miaka yote hiyo alikuwa anatembea na ahadi ya Mungu. Mungu alimwambia baada ya miaka 21 nitakupa mtoto. 21 years. Na akabaki kumwamini Mungu atafanya. Ndani ya miaka 21 ilivyofika, Mungu akampatia mtoto wa kike akiwa na miaka 70 na kitu. Kikawaida haiwezekani. Kikawaida haiwezekani. Si ndio? Lakini Mungu ni mwaminifu, anaangalia neno lake ili alitimize. Akishasema atafanya. Bwana sifiwe. Alimpa mtoto baada ya ahadi ya kusubiri ya miaka 21. Mungu akafanya, tena alifanya kwa ukubwa. Dunia nzima ilishangaa. Maana tulipokea watu kutoka Marekani, walikuja kumuona mtoto, kutoka Japani, kutoka kila mahali walikuja, kwa sababu alikaa akasubiri hiyo ahadi ya Bwana. Mungu akikuahidi, subiri, ingoje ahadi ya Bwana. Mungu atafanya. Bwana sifiwe. Haijalishi unapitia nini, haijalishi uoni mwanga, haijalishi uoni njia, lakini akisema lazima afanye. Bwana sifiwe. Nataka nikupe ushuhuda huu mwingine. Nilikuwa nasoma mahali, kuna mtumishi mmoja wa Mungu akaa anasema mtoto wake aliumwa siku moja usiku, akaumwa sana, alafu yule mtoto akafariki. Akaenda hospitali, madaktari wakamwambia huyu mtoto ameshafariki. Akasema haiwezekani, mtoto wangu hajafariki. Na alikuwa anasema hivyo kwa nini? Kwa sababu mwanzoni mwa mwaka pasta yake alisimama madhabahuni akasema hatutazika mtu mwaka huu. Akasema mtumishi wa Mungu amesema hatutazika mtu mwaka huu, mtoto wangu hajafa. Wakapima wakamwambia mwanao amekufa. Akamwambia mtoto wangu hajafa, mtoto wangu ni mzima. Biblia inasema waaminini manabii, si ndio? Ndivyo mtakavyothibitika. Muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Bwana sifiwe. Akasema mimi mtoto wangu hajafa. Nakumbuka madaktari wanamwambia mtoto wako amekufa. Akamchukua yule mtoto akambeba mgongoni, akamfunga mgongoni, akaa anatembea mure, anamuomba Mungu. Anasema Mungu ulisema hatutazika mtu mwaka huu, iweje mtoto wangu amekufa? Na lile lilikuwa ni neno lako, lilisema madhabahuni. Akiwa anatembea anaomba, yule mtoto akapiga chafya mgongoni. Bwana sifiwe. Kwa sababu gani? Mungu analiangalia neno lake alitimize. Biblia inasema ametegwa kwa maneno yake mwenyewe, amekamatwa kwa maneno ya kinywa chake. Yaani Mungu mwenyewe maneno yake yamemtega. Akikuahidi kitu Lile neno limemtega, lazima atimize. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alivyokuwa anatabiri, Isaya anatabiri kuja kwa Yesu, ilikuwa lazima Yesu aje, kwa sababu ni neno la Bwana. Bwana asifiwe. Hiyo ni kweli ya pili, kwamba Mungu akisema lazima afanye. Haijalishi unapitia nini, haijalishi unaona nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Amen. Kweli ya tatu inasema Yesu Kristo alizaliwa kutokana na mimba iliyopatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimba hiyo haikutunga kutokana na mbegu ya mwanadamu iharibikayo, ila ilitokana na mbegu isiyoharibika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kutokana na mimba iliyopatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tutaangalia Mathayo 1 mstari wa 18 mpaka wa 20. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimba ya Yesu ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu yote ulimwenguni ambaye alipitia experience hiyo. Haijawahi tokea kabla ya Yesu na baada ya Yesu. Bwana asifiwe. Lakini alizaliwa kwa mbegu isiyoharibika. You can imagine ukisoma hii story ya Yusufu. Yusufu alikuwa na, nitaka niseme alikuwa na date, alikuwa na mchumba wake Mariam. Alafu Mariam ni bikira. Alafu ghafla Mariam anamwambia, Bwana, mimi nina mimba, mimi ni mjamzito. Kwa hali ya kawaida angekuwa ni mwana wa kipindi hiki, yani lazima pangewaka sana. Yani pasingekalika kwamba una mimba, inakuwaje, ya nani? Lakini yule bwana Mungu alimpa hekima ya ajabu. Anasema aliazimu kumwacha kwa siri. Kwa sababu unajua ni swala zito, mchumba wako alafu ana mimba, hujui ni ya nani. Kikawaida wanaume tunajua psychologically, ukisema hapa basi tena hapa sio risk. Kwa hiyo akaamua kumwacha kwa siri. Malaika akamtokea akamwambia, Yusufu, usimwache Mariamu mkeo, kwa sababu mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alizaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Bwana sifiwe. Ukisoma Waebrania 4:15 anasema pamoja na kwamba alizaliwa kama sisi, lakini alijaribiwa pia kama sisi tunavyojaribiwa. Alijaribiwa kwa kila namna kama sisi tunavyojaribiwa. Lakini katika hayo yote Yesu hakumtenda Mungu dhambi, kwa sababu kulikuwa kuna nguvu ndani yake. Bwana asifiwe. Unapozaliwa mara ya pili, manake nguvu ya Mungu inaingia ndani yako, na nguvu ya Mungu ndio inakusaidia, inakuwezesha wewe kushinda dhambi. Kwa nguvu zako mwenyewe hautaweza, kwa sababu Biblia inasema roho na mwili vinashindana. Bwana asifiwe. Ndio maana ni muhimu ukazaliwa mara ya pili. Ni muhimu Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akafanyika mtawala kwenye maisha yako. Biblia inavyosema Bwana, Bwana maana yake ni mtawala. Atawale maisha yako, atawale fahamu zako, atawale akili zako. Yeye atangulie mbele yako, kwa sababu kwa akili zako hutaweza. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapozaliwa kwa mbegu isiyoharibika, maana yake unapata uwezesho ndani yako, uwezesho wa kushinda dhambi, uwezesho wa kushinda majaribu, uwezesho wa kushinda kila mitego ya shetani.
Kwa sababu Mungu anakuwa yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo peke yako huwezi. Ni vema sasa ukawa unamruhusu Yesu, umruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako, atawale maisha yako, atawale kazi zako, atawale biashara zako, atawale kila kitu unachokifanya. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye Bwana wa mabwana na ndiye mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe. Nitasema kweli ya pili kutoka mwisho. Pastor aligusia hapa alipokuwa anaongea. Yesu Kristo alizaliwa katika kijiji kidogo sana cha Bethlehem. Ni kijiji ambacho kilikuwa hakina hadhi. Na alizaliwa katika holi la kulishia ng'ombe. Mahali hapa tunajifunza mpango wa Mungu. Mungu anaweza, huduma kubwa ya kimungu inaweza ikaanzia kwenye unyenyekevu, kwenye unyenyekevu mkubwa. Inaweza ikaanzia kwenye mambo manyonge. Bwana asifiwe. Si lazima ianzie kwenye mambo makubwa. Ukisoma Zekaria inasema heri mwanzo mdogo. Kwa utagundua kwamba Yesu amezaliwa kwenye kijiji kidogo sana. Ukisoma katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 4, anasema huyu Herode akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo utagundua kwamba Yesu alizaliwa katika mji mdogo sana. Ndio maana Isaya anatabiri anasema huu mdogo tena, kwa sababu kwake ametoka mfalme. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukakuta unaanza vitu vyako katika mwanzo mdogo sana, mwanzo ambao kikawaida watu wanaweza wasiuelewe. Na vitu vya kimungu ili vikue vinaanza kwenye unyenyekevu mkubwa. Ili uweze ukue, moja ya sheria za kimungu ni kushuka, ni kunyenyekea, ni kushuka. Kwa sababu Biblia inasema anawapinga wenye kiburi, anawapa neema wanyenyekevu. Ili Mungu aweze kukukuza, lazima unyenyekee mpaka chini, lazima ushuke mpaka chini. Bwana asifiwe. Inawezekana Mungu amekupa huduma kubwa, lakini ukiwa na kiburi Mungu anakushusha, hawezi kukupandisha. Inawezekana wewe unaimba sana, inawezekana wewe unapiga mziki sana, inawezekana wewe unahubiri sana, lakini Mungu anachotaka kwako ni unyenyekevu. Bwana asifiwe. Anataka unyenyekevu, anataka kushuka, anataka yeye aonekane kwamba ni Mungu, kwa sababu yeye ana tabia ya kujionesha kuwa mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anahitaji unyenyekevu. Utaona kwamba Yesu alizaliwa eneo dogo sana na katika hali ya chini sana, kwenye holi la kulishia ng'ombe, lakini alikuwa ni mfalme wa wafalme, alikuwa ni Bwana wa mabwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ni kwamba mambo yote ya kimungu yanahitaji unyenyekevu. Kwa nguvu zako huwezi, kwa akili zako huwezi. Unaweza ukawa unaimba sana sana sana, lakini watu wakawa wanasikia tu kelele, hawasikii ile nguvu. Kuna sehemu fulani tuliendaga zamani, wakati na mimi kidogo zamani nilikuwa na mimi napiga kinanda kidogo zamani, na mimi nilikuwaga MD kidogo. Tulienda kijiji fulani kufanya injili ndani ndani sana huko. Sasa mwalimu wetu wa ile timu yetu alikuwa ni mkali, alikuwa ni mkali sana. Kwa hiyo tukafika pale tukawa tumealika kwaya zimekuja kwenye huo mkutano, zimekuja kwa ajili ya kuimba. Akaja, kuna kwaya moja tukawa imeitwa sasa madhabahuni kuimba. Sasa wale wapigaji wanaomba washike vyombo ili waanze kupiga. Mpigaji mmoja ana ndala tu, yani ana ndala, ana kaptula, t-shirt imechanika. Yani ni mtu ukimuona uwezo ukamwamini kama ni mpigaji mzuri. Jamaa akamfokea sana. Akamwambia utatukatia nyuzi bwana. Umeona? Yule kijana akasogea pembeni, Watu wenye hekima pale wakamshauri yule mwalimu, bwana waache tu apige nini. Dogo akapewa gita kupiga. Kilichotokea sasa, dogo anapiga gita. Unajua anapiga gita. Tukabaki hey? Sasa yule jamaa pale jinsi dogo alivyopiga gita, kushika mara ya pili akawa mpaka yeye mwenyewe anaogopa. Kwa sababu gani? Alikuwa ameshajiinua, ameshajiona yeye anaweza. Anamwangalia mtu kwa nje jinsi alivyo, anaangalia, anamjaji, anaona huyu hamna kitu, huyu hawezi, huyu hivi, lakini kumbe ana kitu kikubwa. Mungu ameweka talenti kubwa ndani yake. Bwana sifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ukamwangalia kijana mdogo tu ukasema huyu hamna kitu, huyu hamna kitu. Kuna sehemu pia tulienda, kuna mtu aliokoka siku hiyo hiyo, ameokoka siku hiyo hiyo, akaombewa. Sasa wakati anaombewa na akaa anasikia pale watu wanaombea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amerudi nyumbani, njia ile anayopita akapishana na mtu, yule mtu akaanguka mapepo kwenye mtaro. Watu wakamwambia wewe ndio umemwangusha. Sasa akakumbuka, hebu ngoja nijaribu kumwombea. Kumbuka kaokoka siku hiyo. Akisema kwa damu ya Yesu anasikia mapepo yana akiacha. Kwa hiyo akaomba akaomba mpaka yule mtu akapona. Alipopona wakambeba wakampeleka. Huyo binti alikuwa ni Muislamu. Kumbe alikuwa kila akiugua wanaenda kuita shehe, anafanya si vitu gani, yale madude yanatulia. Kwa hiyo sasa akarudi nyumbani kapona. Karudi nyumbani kapona, amekaa siku moja mbili, yale madude yakarudi. Wakasema, wakakumbuka hebu kamuite yule dada, wakaenda kumtafuta yule dada tena. Bwana, yale mapepo yamerudi. Kwa hiyo kazi yake anaenda, anakemea, anarudi. Mhubiri siku hiyo pastor akamwambia, wewe una kitu kikubwa sana humu ndani mwako. Kwa hiyo akaanza kummenta, akaanza kumfundisha, kwa hiyo akaja kugeuka, akaja kuwa mhubiri mkubwa sana. Akaja kuwa na Mungu aliweka karama ndani yake, akiombea watu wanapona. Bwana sifiwe. Kwa sababu gani? Vitu vinaanzia kwenye mambo madogo. Usitake kesho na kesho kutwa unaanza kufanya mkutano waje watu 1000. Inawezekana sio kitu Mungu alichokuitia. Bwana sifiwe. Kwa hiyo vitu vya kimungu vinaanzia kwenye unyenyekevu mkubwa. Bwana sifiwe. Wewe nyenyekea, wewe shuka tu katika hiyo huduma Mungu aliyokupa, shuka. Inawezekana kanisani tusikutambue, inawezekana tusikuone kama unaombeaga ibada kila siku, inawezekana tusione kama unaombeaga wagonjwa, inawezekana tusikutambue kama unadekigi, inawezekana tusikutambue kama huwa unafunga vyombo, lakini kwa sababu ni Mungu ameweka ndani yako, fanya hicho kitu kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Kweli ya nyingine, ukisoma katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 mpaka 11, tunaona pale kuna mamajusi ambao walitoka mashariki walikwenda kumsujudia Yesu. Neno mamajusi ni neno linalotokana na neno la Kiyunani ambalo linaitwa magoi au magi, ambalo maana yake ni magician. Mamajusi wale kwa msingi walikuwa ni wachawi. Ni watu ambao wengine wanasema watabiri wa nyota, wengine yani wale ni wachawi. Lakini walitoka mashariki ya mbali, wakaongozwa na nyota kwenda kumsujudia mfalme wa wafalme. Na ukiangalia zamani, wafalme wa zamani walikuwa wanaweza wakachukua wachawi wakawaita pale. Kwa mfano ukisoma kwenye Daniel, Nebukadnezar aliwaita wale, anawaambia nitafsirieni ndoto hii, nimeota sielewi, sikumbuki. Kwa hiyo walikuwa wanawatumia wale ambao wafalme walikuwa wanawategemea, wanawaamini, walitoka mashariki ya mbali kuja kumsujudia mfalme wa wafalme. Hiyo inatuambia nini? Bwana sifiwe. Hata mapepo, hata wachawi, hata majini yanasujudu mbele ya Yesu. Bwana sifiwe. Yanasujudu mbele yake kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo unapokuwa na Yesu ndani yake, umebeba kitu kikubwa sana ambacho ni zaidi ya wachawi, Ni zaidi ya mapepo, ni zaidi ya majini. Maana yake wewe uko juu ya hivyo vyote. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu ni mfalme wa wafalme. Ukiona mamajusi wamekuja kumsujudia, maana yake huyo ni mfalme wa wafalme. Hata wachawi wanaanguka mbele zake, hata mapepo yanaanguka mbele zake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usijichukulie poa, usijione mtu wa kawaida. Kitu ulichobeba ndani yako ni kitu kikubwa sana. Na kwenda nasoma kweli ya mwisho ambayo inasema hakuna namna nyingine ya kushinda dhambi ila kuzaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Bwana asifiwe. Kwa uwezo wako huwezi kushinda dhambi. Kwa nguvu zako huwezi kushinda dhambi. Ukisoma Waebrania, ukisoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23, inasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Sisi tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Bwana asifiwe. Maana yake sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Bwana asifiwe. Sisi ni watofauti. Aliyezaliwa ndani yetu ni mkuu. Kwa hiyo tusikae kawaida. Hata tunapofanya kazi zetu tusifanye kawaida. Nitakupa ushuhuda wangu huu wa mwisho. Wakati nimemaliza chuo, naamini nasema hivi kwa sababu ya kumjenga mtu fulani. Wakati nimemaliza chuo, nilipata kazi ndogo sana, ya chini sana, kwenye kampuni ya simu ya Zain. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Zain, Airtel ilikuwa inaitwa Zain. Nilikuwa napokea simu call center. Sawa? Kwa zile simu ambazo mnapigiaga zile 100 ile, mimi nimefanya ile kazi, nikaa napokea. Watu wanapiga 100 ile, wanasema mtu anaweza akapiga akakwambia bwana, si unajua matatizo ya wateja, simu yangu inatetemeka, naomba, yani walikuwa na vitu, naomba nisaidie jinsi ya kutoa hii kutetemeka. Kwa sasa pale unaanza kujitahidi kumwelekeza, nenda kwenye settings, si fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, bonyeza hapa. Unakuta bado hakuelewi. Unajaribu hakuelewi. Na sheria moja hapo kwenye kampuni zetu za simu, huruhusiwi kumkatia mteja simu. Yaani mimi agent siruhusiwi kumkatia mteja simu mpaka tuelewane, nifike mwisho akate simu. Sasa watu wakawa na ujanja pale, anamwambia akiona mteja hamuelewi, anamwambia tu, simu yako aina gani? Utasikia mimi simu yangu ni Nokia 3310. Aha, kitochi kile labda. Anamwambia angalia hapo kwenye simu kuna kibata chekundu, bonyeza hicho. Akibonyeza simu inakatika. Kwa hiyo unakuwa hujamkatia, anakuwa amekata. Unaona, anakuwa amekata. Anapiga tena. Umeona? Kwa hiyo ni kazi ambayo ilikuwa ukitoka pale kichwa kina yani kwa sababu ni sio rahisi. Na zile simu anazirap, yani kwamba kila baada ya sekunde 5 simu inaingia. Haui control. Ukishamaliza na mtu unasubiri sekunde 5 inakuja nyingine automatically. Usemi kwamba sasa ngoja ni control nyingine. Wewe ukivaa zile earphone ni simu kutiririka tu. Unapiga hiyo karibia labda masaa 5 hivi 6, unaenda lunch, ukitoka unarudi tena unapiga. Umeona? Wakati sasa nimefanya ile kazi kwa muda mrefu, nikamwambia Mungu sasa nimechoka. Kwa sababu kwanza tulikuwa tunafanya kwa shift, unaingia usiku, wakati mwingine Jumapili uko kazini. Katika kitu kilikuwa kinaniumiza ni Jumapili kuwa kazini. Bora hata usiku. Yaani Jumapili niko kazini na najua kanisani watu wanaabudu. Nikamwambia Mungu, hii mimi siwezi. Nikakaa, Mungu akanisaidia. Hata Mungu akikupa kazi ndogo, ifanye kwa uaminifu mkubwa na kwa nguvu zako zote, kwa sababu Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Nikaifanya kwa uaminifu, kwa uaminifu mkubwa. Watu management wakaanza kunispot.
Mtu anafanya kazi, wakaanza kuniona. Kwa hiyo supervisor wangu akienda likizo, nikaa na act. Nikaanza sasa na act, na kwa acting supervisor, nasimamia wenzangu. Supervisor wangu akirudi, narudi tena kwenye simu zangu. Baadaye Mungu akafungua mlango, nikapanda, nikaa napokea simu za corporate. Simu za corporate ni tofauti na zetu hizi ambazo tunapiga ya 100. Yeye akipiga hata asubiri, naenda tiriri, inaingia moja kwa moja. Wao kidogo at least, kwa sababu sio wengi. Kwa hiyo akipiga simu unaongea naye vizuri mpaka unamaliza. Lakini still sikulizika. Mungu akafungua milango, ikatokea nafasi ya kazi benki. Sijasoma banking, nimpokea simu. Kazi ni ya benki. Umeona? Nikaenda kwanza siku apply, CV yangu ilikuwa Rada Recruitment. Kwa hiyo aliichukua CV yangu kule kwenye kampuni hiyo ya, kuna kampuni hizi ambazo ni recruitment agents. Unaweka tu CV yako kule inakaa. Kwa hiyo ikikaa huko akitokea mwajiri akiipenda ana nani. Hilo ni somo lingine watu wanaotafuta kazi. Unaweka tu kwenye recruitment agent kule, CV yako inakaa kule. Inawezekana ukawa utafuta, lakini akatokea employer akatafuta. Kwa hiyo mimi nikashangaa tu sikio, sijaomba kazi, napigiwa simu. Bwana Ezekiel, tumeona CV yako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna kampuni ya nje inataka tukufanyie interview. Kwa hiyo kumbuka sijasoma banking. Kikawaida moyoni mwangu nikaa naogopa kwamba kweli nitaweza hii interview. Lakini nikasikia moyoni mwangu, wewe Bwana ni wa tofauti. Wewe ni tofauti na wale. Wewe ni tofauti kabisa na wale. Ile kitu ikanipa nguvu. Nikamwambia Mungu, kwa sababu wewe ndio umeileta hii kazi, naenda kuichukua. Nikaenda pale kwenye interview. Watu wa benki si unajua. Mimi kwanza kwenda kwenye interview nimemwomba bosi wangu bwana, naomba ruhusa kidogo. Kusema kwamba unaenda kwenye interview unaogopa. Naomba ruhusa kidogo nitoke, baada ya 1 hour nitarudi. Akaniruhusu. Kwa hiyo nimetoka, watu wa kampuni za simu wanavaa casual sana, kuvaa hizi tai na nini. Unakuta kavaa kadeti, jeans au nini. Kwa hiyo nimeenda pale nimevaa zangu kawaida sana, kadeti na shati nimechomekea, nimefika pale. Nakuta wenzangu wamepiga suti, tai. Yaani nilipofika pale nimekaa na wale wenzangu ambao wanasubiri interview kuingia. Yaani ukiona hivi mwenyewe unaanza kusema, hey, hapa. Lakini moyoni nasikia hapana. Wewe ni wa tofauti. Wewe ni wa tofauti. Hauko sawa na hawa. Nikaa napata nguvu. Nikaa napata nguvu. Nikaingia kwenye interview. Mpaka alafu sasa cha kushangaza, Mungu aliponitengenezea njia. Wakati zamu yangu imefika, aliyekuwa anani interview huyo mzungu akatoka kwenye chumba cha interview akaja. Akaniambia, are you Ezekiel? Yes. Let's go my friend. Yaani katika wote nikanajiuliza hii ni nini? Kwa amenichukua pale kwenye kiti, tunatembea tunapiga story mpaka kufika kwenye chumba cha interview, tempa yangu yote imeisha. Tayari ni, yani yule mtu tayari ni rafiki yangu. Yani tayari tunapiga story. Kwa hiyo nimefika mule nikafanya interview, nikafanikiwa sana. Sana. Kwa sababu nilikuwa ni wa tofauti. Mungu aliweka kibali ndani yangu tofauti na wale. Unapookoka Mungu anakutofautisha. Wewe ni wa tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu aliyezaliwa anafanya kitu cha tofauti ndani yako. Haijalishi wewe ni wa hali gani. Kwa hiyo ni wewe kutembea na hiyo biti. Usijichukulie wa kawaida. Usiwe mnyonge. Usifike sehemu ukawa mnyonge. Ukafika sehemu watu wanamzungumzia Yesu vibaya ukawa mnyonge. Ukafika sehemu watu wakawa wanamdhihaki Yesu ukawa mnyonge. Wewe si wa kawaida, kwa sababu aliyeko ndani yako ni mkubwa. Biblia pia, hata watoto wetu ni wa tofauti. Biblia inasema na watoto wenu watakuwa bora. Wanapoenda mashuleni wako tofauti na wote, kwa sababu aliyeko ndani yao ni mkuu. Bwana asifiwe. Ninapomalizia ujumbe huu, natamani utambue kwamba huyu aliyezaliwa alizaliwa kwa ajili yetu. Hakuzaliwa kwa ajili ya mtu mwingine yeyote. Alizaliwa kwa ajili yako.
Alikuja kwa ajili yako. Alikuja kukusaidia, alikuja kukuokoa, alikuja kukutoa kwenye udhaifu. Bwana sifiwe. Inawezekana ukawa unaumwa, lakini kumbuka aliyezaliwa alikuja kwa ajili yako. Usiwe mnyonge. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa Krismasi ya leo, kwa sababu Bwana huyu aliyemleta alimleta kwa ajili yetu. Naomba kanisa la Bwana tusimame. Kuna kitu ambacho natamani tukifanye. Kuna kitu wakati namuomba Mungu juu ya ujumbe huu, moja ya kitu ambacho nilisikia moyoni mwangu ni kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Sifahamu kwa nini. Moja ya kitu ambacho nilisikia moyoni mwangu ni kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Inawezekana wewe huumwi. Inawezekana una ndugu yako anaumwa. Inawezekana una rafiki yako anaumwa. Bwana asifiwe. Kumbuka huyu aliyekuja ni mponyaji. Na pastor alikuwa anasema mwanzoni asingekufa kama asingezaliwa. Kumbuka kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho Mungu aliweka ndani yangu mpaka nikajiuliza huenda hili ndio kusudi. Kama kuna mtu ana udhaifu, kama kuna mtu ni mgonjwa au una ndugu ambaye ni mgonjwa, ningependa uinue mkono wako juu. Kama kuna mdhaifu na kuna hii hali imepita hapa ya mafua ya nini, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Ee Bwana. Jina lako lina nguvu, jina lako lina, jina lako lina nguvu, Bwana. Jina lako, jina lako, jina lako, jina lako linaponya, jina lako jina lako, jina lako naponya, Yesu, Yesu, jina lako, jina lako Bwana, jina lako Bwana. How excellent is your name, how excellent is your name, how excellent is your name, how excellent is your name. Oh, how excellent, how excellent, Jesus. Kwa mara ya mwisho, jina lako linaponya. Ulinyosha mkono, sogea mbele. Jina lako. Wewe unayeumwa sogea mbele. Jina lako.
Lako linaponya,
Yesu, jina lako,
Jina lako lina,
jina lako Bwana,
jina lako lina,
jina lako Bwana.
jina lako linaponya. Yesu.
Sogee kabisa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nchi na vyote viijazavyo ni mali yako, miili yetu ni mali yako. Tunakushukuru Bwana kwa neema yako. Sante Mungu kwa sababu umeachilia neema yako ya uponyaji siku hii tunapokumbuka kuzaliwa kwako. Katika jina la Yesu Kristo, nguvu yako Bwana ya uponyaji ikapite ndani ya mwili wa mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Bwana ipite. Ninatamka uzima, ninatamka uzima kwa jina la Yesu Kristo. Uzima ukaingia ndani yako toka utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Tunazuia magonjwa, tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Hayana nafasi katika maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Natamka uzima, uzima ukaumbike, uzima ukaumbike, uzima ukaumbike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Bwana ipite. Nyosha mkono wako uguse watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka uzima, uzima, uzima kwenye maisha yao. Asante kwa uzima, asante kwa uzima. Ni kwa sababu hii Bwana ulikuja, ni kwa sababu hii Bwana ulikuja, ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa jina la Yesu Kristo ninafungua pale palipofungwa magonjwa ya kila aina, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya malaria, magonjwa ya mafua, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa moto wa Roho Mtakatifu tunateketeza na kuharibu kila mipango ya shetani, kila ila za shetani tunafunja na kuharibu, tunazishusha chini kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za mapepo, nguvu za majini, kwa jina la Yesu Kristo tunafunga na kuharibu, tunakemea na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Kwa utukufu wako Bwana tunatamka uzima sasa, tunatamka uzima sasa. Fibroid haina nafasi, magonjwa ya kansa hayana nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya mapafu hayana nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwako tumeponywa, kwa kupigwa kwako tumewekwa huru. Tunatamka uzima kwa kanisa lako Bwana, kwa kila mtu Bwana, hata ambao hawajafika mahali hapa, pale walipo, mkono wako wenye nguvu ukawaguse, ukawainue kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu unafanya kwa ukubwa, kwa nguvu ya jina lako Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana, ibarikiwe jina lako Yesu Kristo. Amen, amen.